Mdau, mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogeza matukio mbalimbali yanayo trend sana mtaani bana. Sisi kazi yetu ni kuhabarisha. Bana, leo tupo na mama Hadija bana. Leo tumebahatika na tumepata nafasi ya kuonana naye bana. Siku nyingi sana, lakini tukasema kwa hili tukio alilofanya hatuwezi kumwacha salama bana. Lazima tumtafute. Huwa hatufichi, lakini kidogo anatukimbia sana siku hizi. Haonekani bana mama Hadija bana. Lakini leo tumempata bana. Mama, habari ya saizi?
Salama, kwema, safi,
Kwema? Habari ya majukumu? Pole kwa aibu bana ulizopata mtaani.
kawaida tu,
Bana mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kumfahamu huyu mama, ni mama ambaye ana matukio mengi sana, lakini tukio kubwa alilofanya juzi ni tukio la yeye kufumaniwa na mchungaji. Alikuwa mchawi akaokoka. Baada ya kuokoka, mwisho wa siku kumbe ameenda kanisani kwa sababu zake maalum. Majirani walimkataa sana. Kila mtu jirani anasema yule mama ameokoka, yule mama ameokoka. Wakasema hatuamini, lakini kumbe alikuwa na sababu zake. Sasa leo anaenda kutueleza bana, ni kweli alikuwa na sababu zake au ni bahati mbaya imetokea. Mama, vipi lakini kwa haya yanayoendelea?
poa.
Pole, naweza nikasema tena nikarudia nikasema pole sana mama yetu.
Mi nashukuru Bwana. Kuna vitu vingine ibilisi saa nyingine tu anakutembelea. Mi nimejikuta tu yule mchungaji mke wake kamruhusu kuja kufanya maombi nyumbani kwangu kila siku, lakini sasa mi nikashangaa siku hiyo kaja mchana, kwa sababu ya kila akija usiku Mama Salama huwa anamfuatilia, anamchunguza anakuja wapi. Mi nikamruhusu njoo mtumishi, lakini mimi alivyokuja ndani
Labda nikukatishe. Mchungaji anamfahamu mama Salama?
ndo kamuona ile jana kwenye ninilio alivyomuona kaingia na kameramani, ndo yeye mwenyewe anashangaa watu wametokea wapi.
Lakini mama Salama alikuwa anamfahamu mchungaji.
Alikuwa anamjua, sasa alikuwa anamuona kila siku anavyokuja Mama Salama ana kazi ya kunichungulia tu, anapanda juu ya miti kunifuatilia tu. Leo kaingia nani, kaja nani, nimeokoka kweli au sijaokoka? Hasa vile kitendo cha mchungaji kuja nyumbani usiku kwenye maombi, yule dada ana kazi ya kupanda juu ya miti kuniangalia, anakuja anachungulia dirishani. Yule mchungaji akiondoka tunamsindikiza. Sasa siku hiyo kaja mchana, kwa sababu ya usiku. Mimi nimeambia usiku watu wanakufuatilia wanakufikiria vibaya, njoo mchana. Alipokuja mchana, ibilisi naye akapita, kusema ukweli wa Mungu. Yaani Hadija, nikamwambia Hadija, nenda zako naniliu dukani, mchungaji kaja hapa tupike mapema ili tuanze maombi. Mchungaji akasema haina haja maombi, wewe tu muagize dukani huyo Hadija, sisi tutajua tunafanyaje. Aya, mimi nikamwambia Hadija nenda dukani, nikamwelekeza kuna duka huko ambalo vitu vinapimwa vizuri afu vitu vyake havikai sana dukani. Ndo Hadija kaenda. Sasa mimi nikabaki na mchungaji ndani, kukaa kuna joto. Joto lile lilipokuwepo, mimi nikamwambia mchungaji ngoja nibadilishe nguo. Mchungaji naye ana moyo, anakula na kushiba bwana.
Ubadilishe nguo mbele yake.
Nimebadilisha tu nguo.
Mbele yake. Kwa nini usingemuomba labda mchungaji, tafadhali unaweza kutoka nje kidogo nikabadilisha nguo?
Yeye anafanya maombi kafumba macho. Mimi ndo nikabadilisha.
Wakati huo anaomba.
Yeye anaomba, mimi nikavua zote. Nikamwambia mtumishi, ila anafumbua macho tu ananikuta mimi niko vizuri. Na yeye ni binadamu bwana. Kuna vitu vingine bwana haviepukiki. Ibilisi kanisimamia. Kweli mimi nimeokoka na hii tabia ni kwa nimeshaiacha. Lakini nimejikuta tu, maana nina miezi kibao sijapata mtu. Nikajikuta sawa, mchungaji akalatunda lilomshinda Adamu. Ndio likatokea hilo jambo. Mwisho wa siku ndio hivyo, Mama Salama na umbea wake kuleta makameramani.
Kwa mama Salama alijua kwamba kuna kitu kinaendelea mle ndani.
Yaani yule mama ni mbea kusema kweli wa Mungu, hana lolote.
Au aliona kabisa kwamba jinsi unavyovua na nini?
Yule ananichunguza. Mtu yote anapoingia nyumbani kwangu, yeye lazima aje kuchungulia dirishani, yule mtu kaja kufuata nini, kaleta nini, na ni nani. Yule mama mimi nashangaa tu hodi, naenda kufungua mlango nikajua Hadija karudi. Nakutana na makamera. Kitu gani hichi jamani? Nikaambia ingieni, mlichokitaka njoeni. Maana siwezi kuwakataza. Na akataza ili iweje? Wakaingia wakajionea wao wenyewe.
Kwa hiyo ulifanya makusudi.
Sijafanya makusudi. Sasa mimi ningefanya nini pale?
Kuwaruhusu waingie ndani.
Mchungaji alikuwa anafanya maombi. Nimeambia mchungaji anafanya maombi, ingieni. Mchungaji yeye mwenyewe tu ndo kaharibu kutaka kuziba siri, akawa anatetemeka, anashangaa. Lakini mimi nikaona hata hamna cha kushangaa pale.
Lakini mama Hadija, labda nikuulize, ndo mara ya kwanza kutembea na mchungaji au mlikuwa mmeshaonana naye labda sehemu tofauti na hizo?
Mchungaji sijawahi kuona naye sehemu yoyote zaidi tu ya pale kanisani mimi namuona na nikamuomba kwamba mimi nahitaji maombi, nikamuelekeza kwamba nyumbani kwangu mimi ni hivi na hivi. Akaniambia sawa, nitakuwa nafanya maombi kwa ajili ya kutoa hayo mapepo humo ndani. Sawa. Kwa hakuna niniliu jambo baya. Sasa nimetokea tu ibilisi kapita. Na mimi mpaka leo sijafika kwa kanisani.
Kwa hiyo vipi hizi habari zimekaa vipi mtaani? Kwa wewe mwenyewe?
Aibu mpaka umenikuta hapa ndani, hapa nimekaa hapa nje. Hapa nipo tu nina kazi tu, nilikuwa ninamkia zangu ndani, sitaki hata kutoka. Toka juzi mimi sitoki kwa hii habari iliyotokea. Sitoki, najisikia aibu. Hadija ananiambia umeyataka, umelikoroga, utalinywa. Sina budi nalinywa. Maana mtoto wangu mwenyewe baada ya kunipa moyo ndo kwanza ananikandamiza. Mimi hata sijui ile toto limetokeaga wapi.
Auoni kama unamdhalilisha sana mwanao?
Nimzalishe na nini? Na yeye haya kwake anayafanya azaliliki. Asi.
Kukaa chumba kimoja na bado unaona kabisa bado unaleta wanaume mle mle ndani, japokuwa ni mchungaji, lakini haoni kama sio vizuri kushare kitanda kimoja na bwana na mwanao naye yuko pale pale.
Yule mchungaji kaja kufanya maombi, unaelewa maombi? Ibilisi tu kapitia. Mimi sikuwa na nini, ningekuwa nania kabisa ningemwambia mchungaji tukutane wapi? Huko kwenye mambo yetu.
Unajuaje? Je, angekataa?
Ndo hapo ndo maana mimi nikafanya vile kuepusha gharama.
Labda nikuulize kwa wewe ulivyomuona mchungaji na kwa jinsi alivyo, ni mchungaji mwenye imani?
Ana imani, ana imani sana.
Ana imani kweli?
Ana imani ya kiroho kwa kweli. Kwa sababu gani?
Mbona imekuwa rahisi sana kukamatika?
Hata wewe mtangazaji lingekukuta lile. Mwili umeumbwa na matamanio. Afu mwanaume kama mwanaume atosheki na nyama moja.
Mimi ni Yusufu. Kwa Wakristo wanamfahamu Yusufu. Alilazimishwa, mke wa Potifa alitaka kumbaka, lakini mwisho wa siku Yusufu alikataa. Akakimbia, alipotoka nje wakasema Yusufu amembaka. Mwanamke alilia sana, alilia sana. Ila mwisho wa siku Yusufu alifungwa.
Sasa mtangazaji, hivi nikuulize, kwa hiyo angekimbia afu akaambiwa kafanya kweli, angefanyaje?
Mimi ningekataa.
Bora alipofanya kweli, hata kesi akisomewa haitakuwa na nguvu sana, kwa sababu kafanya kweli, hana uwezo wa kukataa, kwa sababu kafanya, haina shida, hatahukumiwa.
Mwisho wa lakini kama amesingiziwa, tuna Waswahili wanasema siku zote wema unashinda ubaya. Mwisho wa siku itajulikana tu kwamba ilikuwaje na mipango ilikuwa vipi. Auoni kama imani ya mchungaji na yeye ni haba?
Mchungaji bwana, uzalendo umemshinda, hamu na yeye pia anayo. Miujiza anaitenda kule kanisani, watu wanapata mimba, wanazaa, na yeye mwenyewe anatamani miujiza hiyo itendeke juu yake. Ndo akaamua kuja kufanya maombi mchana.
Sasa vipi kwa wewe na kanisa sasa? Kwa umekamatwa ugoni, bado utaendelea kwenda pale kanisani?
Naanzaje? Mimi siwezi kwenda kanisani kwa kweli.
Waumini wangapi wana hizo taarifa kwa wewe unavyohisi?
Kwa yule mama Salama nahisi kanisa zima kashawaambia. Maana sio kwa rada zile na ile miguu yake anavyotembea kama anakimbiza moto au mwenge. Atakuwa kashafika kanisani kote kule kashaeneza umbea. Na kwa sababu anamtangazia ubaya yule mchungaji. Mimi nishazoea hizo tabia. Kwa hiyo mchungaji kwake ndio itamuia shida, kwa sababu mchungaji alitetemeka lilomkuta lile jambo.
Kwa mipango yako ipo vipi, labda kuachana na mchungaji au kuachana na lile kanisa au kutafuta kanisa lingine au kuacha kabisa kusali?
Mimi naona niache tu kusali kwa sababu naona napoteza muda. Mambo mengi yananipita. Wewe unisali kanisani hata Bwana sipati. Unaona zana kuna nini hapo?
Kwa lengo lako wewe ni kupata Bwana.
Ndio lengo langu lilikuwa kubwa, nipate Bwana kwa kanisani mambo yaendelee. Sasa nasali kila siku nasali, mtumishi shalom, sio tumsifu ya nini? Mistaki.
Bana. Leo tumefumbwa midomo bana. Wale tulioamini kuwa Mama Hadija ameokoka. Mama Hadija wajibu bana. Wapo walioamini kuwa umeokoka na walikupa pongezi sana bana. Na mimi nikiwemo, tujibu bana sisi.
Mimi niliokoka kweli kiroho, nafsi kaingia. Lakini yote kasababisha mchungaji. Kwa nini mchungaji aje mara kwa mara? Afu aje peke yake, unadhani kuna nini? Na mimi binadamu.
Au mchungaji alikuwa ameshakuelewa?
Mimi nahisi kwa sababu asingefanya kile kitendo. Maana haiwezekani mtu akabakwa.
Bana mtazamaji, bana sisi Hatuna la ziada bana, majibu mmeyapata. Sababu za yeye kutembea na mchungaji tumezipata, sababu za kukamatwa ugoni tumezipata, japokuwa lawama nyingi anamrushia jirani yao mama Salama, ila sisi hatuna la ziada. Tutaendelea kufuatilia hizi habari na kujuza nini kinachoendelea. Endelea kuwa pamoja nasi, asante.